Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa atamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amalan salih wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuman wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruman wa an yaftaha lana futuha al-ulama wal 'arifin. Allahumma amin. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Arbauna Hadithan fi fiqhi swala, hadithi 40 katika fiqhi ya swala. Na tofauti wake, kuna Arbauna Nawawi ya Imamu Nawawi, si ndio? Lakini Arbauna Nawawi ya Imamu Nawawi haina taaliki, ni hadithi tu. Lakini hii hapa kidogo iko na nini? Na taaliki, iko na sijui Kiswahili tuitaje, lakini wanaita comment. Comment sio Kiswahili, ni Kizungu, si ndio? Kwa hiyo ndio tofauti wake. Na kuna hadithi wanaochuoni wengi wameandika vitabu vya arobauna vingi, kwa sababu kuna hadithi zimekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man hafidha arba'ina hadithan fi ummati min ummati dakhala aljanna au halat lahu shafaati. Baadhi ya riwaya ni nyingi tu, kuwa yule atakayehifadhi hadithi 40 Mtume asema huyo ataipata pepo. Ndio maana wanachuoni wakajitahidi kuandika hadithi 40. Hadithi tunayoanza nayo ni istiftahu sala, ufunguzi wa swala. Istiftahu as-salati, ufunguzi wa swala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaskutu, ananyamaza, baina takbiri, baina ya takbira, wa baina alqiraa, na baina ya nini? Ya kisomo. Iskatatan, kunyamaza. Iskatatan, kunyamaza baina ya takbira na kisomo. Yani akipiga takbira ya kuingia katika swala, kabla hajaanza kusoma, hapa katikati ilikuwa Mtume ananyamaza. Qala, asema, ahsibuhu qala, na namdhania alisema, hunayatan, kidogo. Qala, anasema, ahsibuhu, namdhania, qala, amesema, hunayatan, kidogo. Alikuwa ananyamaza kidogo. Pameeleweka hapo? Pameeleweka?
Ameleweka.
Qala, asema, ahsibuhu, namdhania, qala, amesema, hunayya, kuwa ilikuwa Mtume ananyamaza kidogo. Pameeleweka? Pameeleweka? Una uhakika? Haya. Wasema? Yaani sikusikii. Hapajaeleweka. Wapi hapajaeleweka?
Ongeza sauti.
Wapi? Ndio maana nikauliza kwamba umeelewa? Qala amesema, nani amesema? Msemaji ni nani? Abu Huraira. Haya, Abu Huraira asema qala, amesema Abu Huraira, ahsibuhu, namdhania. Namdhania nani? Mtume. Qala, amesema huyo Mtume, hunayatan, kunyamaza kidogo. Mtume huyo nani? Ajibuni ya jamaa.
Qala ya kwanza.
Qala ya kwanza inakwenda kwa nani? Qala ya pili inakwenda kwa nani? Tusaidiane, tushirikiane. Mimi mwenyewe sijaelewa hapa kabisa. Mimi sijaelewa. Kwa tusaidiane. Tukae shura hapa tusaidiane tupate majibu. Mani? Nani ambaye hakutajwa?
Mimi naona zote hizi qala ni za Abu Huraira.
Za Abu Huraira. Huyo kala akasema Abu Huraira, ahsibuhu, nani huyo?
Namdhania, yani huyu Abu Huraira ndo anamdhania Mtume,
Anamdhania Mtume.
anamdhania.
Ehe, qala, nani amesema tena? Abu Huraira au Mtume?
Sasa ukija kwenye kutafsiri neno la mbele linakataa kwa Mtume. Mimi naona ni uandishi tu kidogo, lakini naona yote
Labda kwamba mwandishi aliteleza.
ni mwandishi wa kirugha hapo, lakini semi ameteleza. Ila naona kama vile haya maneno yote amesema Abu Huraira kwa mimi.
Haya, sawa. Naam. Hapa kuna mpokezi ameondoshwa. Kama tunavyojua kwamba hadithi ziko na nini na sanad, an fulani an fulani an fulani. Kwa hiyo kuna mpokezi ambaye hapa hakutajwa. Huyo mpokezi kapokea kwa nani? Kwa Abu Huraira. Tuko pamoja? Kuna mpokezi hapa hakutajwa. Huyo mpokezi kapokea kwa Abu Huraira. Sasa huyo mpokezi asema qala Abu Huraira alisema, qala, huyo msimulizi asema ahsibuhu, namdhania Abu Huraira, qala alisema hivi, hunayya, kuwa mtume ilikuwa ananyamaza kidogo. Nani huyo? Msimulizi wa hadithi. Fakultu, nikasema, nani huyo? Msimulizi wa hadithi? Hapana, hapa sasa tarudi kwa Abu Huraira sasa. Yani yule msimulizi asema amepokea kwa Abu Huraira. Abu Huraira amesema hivi, kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaskutu baina takbiri wa baina alqiraa, ilikuwa Mtume ananyamaza baina ya takbira na kisomo, iskatatan, ananyamaza kidogo. Haya mabano hapa kibalagha yanaitwa ni jumla i'tiradhi, yanaitwa ni jumla i'tiradhi. Jumla i'tiradhi ni yale maneno yanayokaa katikati ya mazungumzo kwa lengo la kutanabahisha, kwa sababu sisi tumesoma katika umda hapa neno iskata hakuna. Imekuja kwenye umda kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyamaza hunaiha, alikuwa ananyamaza kidogo, lakini riwaya hii yasema iskatatan, kuwa Mtume alikuwa ananyamaza kidogo. Sasa msimulizi wa hadithi asema yawezekana Abu Huraira alitumia neno iskata au yawezekana alitumia neno hunayya. Qala, huyu msimulizi asema ahsibuhu, nadhani, hakumbuki vizuri, nadhani labda alisema iskata, ahsibuhu, namdhania hivyo, au qala hunayya.
Au inawezekana alitumia neno hunayatan. Sasa Abu Huraira nini alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fakultu, nikasema, bi abi wa ummi ya Rasulullah, kwa babangu na mamangu ya Mtume wa Allah. Iskatuka, kule kunyamaza kwako, baina takbiri wal qiraa, baina ya takbira na kisomo, kule kunyamaza kwako baina ya takbira na kisomo. Ma taqulu, nini unasema? Qala, Mtume akasema, aqulu, nasema, Allahumma ba'id baini, ewe Allah niweke mbali mimi, wa baina khatayaya, na baina ya makosa yangu, kama ba'adta, kama ulivyoiweka mbali, baina almashriqi wal maghrib, baina mashariki na magharibi. Allahumma naqini, ewe Allah nisafishe, min alkhataya, kutokana na makosa, kama yunaqqa thawbu, kama inavyosafishwa nguo, alabyadhu, nyeupe, minadanasi, kutokana na nungo. Allahumma ghsil khatayaya, ewe Allah yaoshe makosa yangu, bilmai, kwa nini? Kwa maji, wa thalji walbaradi. Athalji tulisema nini na albaradi tulisema nini?
Na barafu, mvua ya mawe, mvua ya mawe
Ndio inaitwa nini? Na thalji,
ni barafu.
thalji ni barafu, albaradi ni ile mvua ya mawe. Kwa hiyo Mtume mwambia Allah, naomba nisafishe kwa maji, ima yawe ni yale maji ya barafu au ni maji ya mvua. Si kwa maana Mtume aoshwe, yani hii inaitwa ni tashbihi, kuwa Mtume anaomba asafishwe, Allah amsafishe na makosa kama nguo inavyosafishwa na nini? Na maji. Sawa. Asema ma maana hunaiha, nini maana ya hunaiha? Araaita naqini addanas. Hunaiha, Sheikh asema zamanan yasira, ni muda kidogo, ndio unaitwa hunaiha. Zamanan yasira, muda kidogo. Araaita manake akhbirni, nipe habari. Araaita manake nipe habari, sio unaonaje kwenye hadithi hapa, ina maana nipe habari. Naqini ay tahirni, ni taharishe. Aldanas ni alwasakh, nongo, ndio yaitwa nini? Addanas. Kwa hiyo Kiarabu chenyewe pia chajifasiri, Kiarabu chenyewe kwa chenyewe kinajifasiri, kwa sababu ni lugha ambayo inajitosheleza, sio kwamba lugha mengine mpaka ibebe maneno na nini, lakini lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni muktamila, imekamilika, inaweza kujifasiri yenyewe. Madha taqra'u ba'da takbirati al-ihram, nini unasoma baada ya takbiratul ihram? Aqra'u, nasoma Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya ila mpaka walbaradi. Hivyo vidoti vidoti hivyo maana yake unamalizia mwenyewe, usije kwenye swala wa baina khatayaya ila walbaradi, hapo utakuwa umekosea. Thumma aqra'u, kisha nasoma nini? Al-Fatihata. Alhadithu sadis ashara, alitminanu fi swala, kuwa na utulivu katika swala, kuwa na utulivu katika swala, alitminanu fi swala. An Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhala almasjida, Aliingia msikitini. Fadakhala rajulun, akaingia mtu. Baada ya Mtume kuingia msikitini, kuna mtu naye akaingia. Fasallama ala nabii, akamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faradda, Mtume akamjibu. Waqala, kisha Mtume akamwambia yule mtu, irji fasalli, rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika wewe hujaswali. Faraja, yule bwana akarudi, uswali, akiswali kama swalla, kama alivyoswali kwa mara ya kwanza. Thumma jaa, kisha akaja, fasallama ala nabii, akamtolea salamu Mtume. Faqala, Mtume akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hujaswali. Thalathan, mara tatu. Anakwenda anaswali, anarudi, nenda ukaswali, anaswali, anarudi, nenda ukaswali, mara tatu. Faqala, akasema, walladhi, naapa kwa yule ambaye ba'athaka bilhaqi, amekutuma kwa haki, ma uhsinu ghairahu, sijafanya vizuri zaidi ya mara hii ya tatu. Ma uhsinu ghairahu, sijafanya vizuri zaidi ya mara ngapi? Ya tatu. Yani mara ya tatu ndio amejititimua akafanya vizuri, lakini pia Mtume akamwambia bado hujaswali, swala yako ni batil. Fa'allimni, nifundishe. Kwa hiyo tahadhari, mtu anayeswali hali ya kuwa hajasomeshwa swala, swala yake ni batil, swala yake ni batil, hata kama atapatia, swala yake ni batil. Haujasomeshwa na mtu, unaswali tu, hata kama utapatia, swala yako ni batil, kwa sababu hiyo swala utakuwa unaiswali kwa dhana, sio kwa yakini. Jahili ambaye anapewa udhuru, wanaochuoni anasema ni yule ambaye nashaa baida anil ulama, mtu ameishi mbali mbali na wanachuoni, anayeishi ndani ya mji, halafu anaswali swala ambayo haina mafundisho ya Mtume, hakuna aliyemfundisha, hiyo swala yake ni batil. Amtafute mwalimu akafundishwe swala. Kwa hiyo utajiuliza mwenyewe, swala yako kuna mwalimu alikusomesha hivyo?
Mswalie Mtume.
Eh? Allahumma salli ala Muhammad. Ya basha. Yes, kwamba tumsalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa mtu atatekeleza ibada yake ya swala bila ya kuwa na mwalimu, afanye haraka amtafute mwalimu. Kisha yule bwana akamwambia Mtume, fa'allimni, nifundishe. Faqala, Mtume akasema, idha qumta ila swala, unaposimama kuielekea swala, fakabbir, piga takbira, thumma qaraa, kisha soma, ma tayassara, kile ambacho kimekuwa chepesi, maaka, kwako, min alqurani, katika Qurani, ma tayassara maaka min alqurani, soma kile ambacho kimekuwa ni chepesi katika Qurani. Thumma rka, kisha nenda ukarukuu, hatta tatmainna, mpaka uwe na utulivu. Hatta tatmainna, mpaka uwe na utulivu. Rakian, hali ya kurukuu. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta ta'tadila, mpaka utakapoitadili, qaiman, hali ya kusimama. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatmainna, mpaka utakapotulizana, sajidan, hali ya kusujudu. Thumma rfa, kisha nyanyuka, hatta tatmainna, mpaka utakapotulizana, jalisan, hali ya kukaa. Wafal dhalika, na ulifanye hilo, fi salatika kulliha, katika swala yako yote.
Fi salatika kulliha, katika swala yako yote. Ma maana alhadithi? Maana alhadithi, shekhe asema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam dakhala almasjid, mtume aliingia msikitini. Fadakhala rajulun, akaingia mtu mmoja, min sahaba, katika masahaba, ismuhu, jina lake anaitwa Khallad ibn Rafi'. Huyu mtu huyu alikuwa aitwa nani? Khallad ibn Rafi'. Fasalla salatan, akaswali swala bila tumaninatin, bila ya utulivu. Swala yake ilikuwa ni ya kudonoa donoa, bila ya utulivu. Faallamahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akamfundisha namna ya kuswali. Kwa hiyo swala yake amefundishwa na nani? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na maswahaba wote swala yao walijifundisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ibakie hivyo hivyo, huna mwalimu, huna unaswali tu. Man lam yakul lahu shaykhun fa shaykhuhu shaytan, asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni shetani. Madha nastafidu min hadha alhadith, nini twastafidi katika hii hadithi? Shekhe asema hadha hadithun jalil, hii ni hadithi kubwa, hii ni hadithi kubwa. Yusamihi lulama, wanaita wanaochuoni hadithi hii hadithul musii fi salatihi, hadithi ya aliyekosea katika swala yake, inaitwa hivyo hadithul musii fi salatihi. Wa huwa umdatun, wa huwa umda, na hii hadithi ni nguzo, ni tegemezi, fi arkani salati, katika nguzo za swala. Yani hizi nguzo za swala ambazo zimetajwa kwenye vitabu vya fiqh nyingi zimetolewa katika hii hadithi, nyingi zimetolewa hapa. Sheikh Al-Albani kitabu chake Sifatu Salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kuanzia ule mlango wa swala, yani mlango ambao hakutaja hii hadithi, yani kama milango mitatu au minne, lakini milango yote hii hadithi kaitaja, kuanzia kwenye takbiratul ihram kaitaja hadithi, kwenye kurukuu kaitaja, kwenye kuitadili kaitaja, kwenye tashahud, katika kila mlango wa swala isipokuwa michache sana kataja hii hadithi. Kwa Sheikh asema hii hadithi kwa wanaochuoni wa fiqh ni umda, nini? Ni nguzo, wanaitegemea sana. Nguzo nyingi za swala zimetolewa katika hii hadithi. Ujubu qiraati al-Fatiha, wajibu wa kusoma suratul Fatiha. An Ubada bin Samit radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la salata, hakuna swala, hakuna swala, liman, kwa yule ambaye, lam yaqra, hakusoma, bifatihati lkitab, hakusoma suratul Fatiha, huyo hana nini? Hana swala. Kama umeswali hujasoma suratul Fatiha, hauna swala. Ma maana la salata? Sheikh asema maanaha, maana yake la salata sahihatan au kamilatan. Hakuna swala sahihi au iliyokamilika. Kwa nini amesema au kamila? Kwa sababu kuna wanaochuoni wanaosema hapa Mtume aliposema la swalata, manake la swalata kamila, swala ipo lakini haijakamilika. Na wapo wanaosema la swalata sahihatan, hakuna swala ambayo ni sahihi kwa mtu ambaye hakusoma suratul Fatiha. Ndio maana shekhe akaweka kauli zote mbili, au kamila. Kwa hiyo kuna baadhi ya ulama wanaosema kuwa ikiwa mtu ataswali bila ya kusoma suratul Fatiha, swala yake ipo lakini haijakamilika. Na wako ulama wanaoona kuwa kama utaswali bila ya kusoma Fatiha, swala yako si sahihi, ni batili. Na hiyo Ndiyo yenye mashiko. Kama utaswali bila ya kusoma suratul Fatiha, swala yako ni batili. Unafanya mazoezi chaka mchaka chinja ndani ya swala. Kwa nini? Kwa sababu haukusoma suratu al-Fatiha. Kwa hiyo tujitahidi, ima haijalishi ukiwa imamu, ukiwa maamuma, wala ukiwa munfarid, maadamu unatekeleza ibada ya swala watakiwa kuisoma. Madha nastafidu min hadha alhadithi, nini twastafidi katika hii hadithi? Nastafidu min alhadithi, twapata faida katika hadithi, annahu hakika yajibu, ni wajibu ala almusalli, kwa yule mwenye kuswali, fi kulli rak'atin, katika kila raka, katika kila raka, qira'atu fatihatil kitabi, kusoma suratul Fatiha, munfaridan, sawa au yaswali peke yake, au maamuma, au sawa akawa ni maamuma, au imaman, au akawa imamu, sawaan kanati salatu, sawa sawa ikawa hiyo swala jaharia, ni ya kudhihirisha, au sirria, au ni ya nini, ni ya siri. Maadamu ni swala, watakiwa kudhihirisha nini? Kusoma nini? Suratu Al-Fatiha. Kwa hiyo Suratu Al-Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Kama unaswali bila ya kusoma Suratu Al-Fatiha, la haula wala quwwata illa billah. Tumsalie Mtume au naam shekhe. Ya shekhe, nini wewe umetokea wapi shekhe? Wapi? Amani. Amani iko wapi? Morogoro? Ah, Muheza. Ah, wilaya Muheza. Ah, mashallah. Kutoka Muheza. Muheza magurafi wapo Muheza. Watu wa tarika Muheza wamejaa. Ushakupitia chuo eh? Chuo gani umepitia? Kulikuwa kuna mashehe pale unasoma. Inshallah. Karibu. Kun maana kama anavyosema shekhe wetu hapo. Kun maana, kuwa pamoja na sisi. Sisi huwa chuo chetu alhamdulillah tunapopokea wanafunzi, wala sisi hatukulazimishi kwamba uwe Ansar Sunna kama sisi. Wewe ukija hapa utakaa, utasoma, ubadilika ni wewe mwenyewe. Sawa? Zile hadithi za Mtume utakazosoma sasa ndizo ambazo watoto hawajui. Kuna watu hapo bwana kucheka bwana hawajui. Wajua kuna ile kucheka, ukicheka wala hujakataza kucheka, lakini dhibiti wa mdomo huo. Usikenuke hivyo meno yote 32 yako nje. Wakati pesa una na meno yote yako nje. Cheka. Mara nyingi ilikuwa Mtume kicheko chake ni tabassum. Sawa? Kwa hiyo kama unacheka wewe meno yote 32, 32, 33 yote mpaka huko, kama umebashiriwa pepo bwana. Watu ambao hawakubashiriwa pepo hawakucheka hivyo. Wewe kitu kidogo tu meno yote mpaka. Kwa hiyo si vizuri. Kwa hiyo karibu sana shekhe. Kun maana kama nilivyotangulia kusema kuwa hapa sisi tunasoma, tunatoa ilmu ya ahlu sunnati wal jamaa, sawa. Alafu mtu yeye mwenyewe akisoma ndio ataamua nini nifanye, nini nifanye. Hapa mtu anakuja na isbali yake, sawa, wewe utavaa isbali yako, lakini ukisoma zile hadithi ndio zitakwambia ma asfala min alka'baini min alizari fa fi nar. Kwa hiyo wala hatukwambiwa lazima lazima lazima, kwa sababu wajua muda mwingine watu ni mabedui. Kwa hiyo mtu ametoka huko alikotoka, Hajawahi kusikia qala Allahu qala Rasulullah, ndio anakuja kusikia hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma nani huyu, ilikuwa ni Muadhi na Abu Musa al-Ash'ari. Mtume aliwaambia yassira wala tuassira wabashira wala tunafira. Nendeni kule kafanyeni wepesi wala msiwafanyie watu ugumu. Fa inna ma bu'ithtum muyassirina wala mtub'athu muassirin, kwa sababu nyinyi mmetumwa mkafanye wepesi wala hamkutuma mkafanye uzito. Kwa hiyo lazima mtu ambaye anakuja, wewe kuna pahala, wewe ni shekhe, una choo chako, mtu anapokuja si lazima siku hiyo abadilike. Hakuna dini hiyo shekhe. Kwa siku hiyo ameingia chuo cha sunna, siku hiyo awe mtu wa sunna? Hapana. Masala yanaanza tadrijia, kidogo kidogo, mtu asoma abadilika. Na alhamdulillah wengi hapa wamekuja shekhe wako hovyo hovyo, si ndivyo? Lakini mpaka sasa alhamdulillah, mtu ukimwangalia unasema do, twalibu ni wewe. Ni kweli ni twalibu, lakini masaili yameanza nini? Kidogo kidogo. Kwa hiyo lazima na sisi tuwahurumie wale ambao wanakuja. Hata kama mtu utamwona kweli ana mabida yake amekuja katika chuo chetu, muonee huruma kwamba anatakiwa ni mvute kidogo kidogo, wala usimbeze kwamba yeye ghurafi bwana, sisi hapa ni answari na nini. Watakiwa tuende naye hivyo hivyo, tutamlea kidogo kidogo mpaka atabadilika. Haujui ni nani kesho kutwa atakuja kuitetea sunna, haujui. Inawezekana huyu ni msema sema huyu sijui ghurafi na nini, kesho Allah akambadilisha, kisha akawa yeye ndio nasiru sunna kuliko wewe ambaye zamani ulikuwa ni mtu wa sunna. Kwa hiyo tusifurahi sana tunapoyaona hayo, hata kama yanachekesha. Fadlu ta'min, ubora wa kuitikia amin. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha amana al-imamu, pindi anapoitikia amin imam, fa aminu, na nyinyi itikieni amin. Fa innahu, kwa hakika, man, yule ambaye kwamba wafaka, itaafiki ta'minuhu, ile amini yake, itaafiki ile amini yake, ta'min almalaika, ikafikiana na ile amin ya malaika, ghufira lahu, atasamehewa ma taqaddama, yale aliyotangulia, min dhambihi, katika dhambi zake. Muttafaqun alayhi. Kuna makundi hapa Tanga huwa haitikia mimi, wakiwemo maibadhi, wana misimamo ya ajabu sana. Maibadhi wao hawaitikii amin, ghairi almaghdubi alaihim wala ddallin, wao saka tu, wamekaa kimya, hawasemi nini amin. Kwa nini? Ni manhaji yao, ni mwenendo wao, yani sijui wenyewe wanafikiria nini, lakini sisi Ahlusunna wal Jamaa, Mtume anasema imamu anaposema amin, na nyinyi mwatakiwa kusema amin. Wewe ulipozaliwa uliumwa? Ulipozaliwa uliumwa? Ulipozaliwa uliumwa? Haujajua? Inawezekana. Inawezekana alipozaliwa aliumwa. Kuna vijana. Kwani wala tu Abu, naomba ukakae pale mwishoni pale. Naomba ukae pale. Ile pembe ile. Ana mwenyeji wake huyo hapa.
Mwenyeji wako ni nani? Nani? Hana mubasi kama hana mwenyeji.
Endelea bwana Mkazo.
Haya, sawa. Kimya, jitahidi asukut. Naam. Tulishia wapi? Naam. Kwa hiyo Shekhe asema madha nastafidu min hadha alhadith, twapata faida gani katika hii hadithi? Faida ya kwanza Shekhe asema alhadithu yadullu, hadithi hii yajulisha ala mashru'iyati taamin, kuwa ni sheria kuitikia amin lilimami wal maamum, kwa imamu pamoja na maamuma. Ni jambo la kisheria kuitikia amin ndani ya swala. Alhadithu tasi ashara aladhkaru fi rukui wassujudi, adhkari katika rukui na sujudi. Anna Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema fi rukuihi wa sujudihi, katika rukuu yake na sujudi yake, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Al-adhkaru ba'da ar-raf'i min ar-ruku', adhkari baada ya kunyanyuka katika rukuu. An Ali ibn Abi Talib qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha rafa'a ra'sahu, pindi anaponyanyua kichwa chake, min ar-ruku'i, katika rukui, qala, anasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Huku kufika huku ni sunna, lakini wajibu ni kusema rabbana walakal hamdu. Kama utazidisha hakuna tatizo. Akhrajahu Tirmidhi.